أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والكاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za mwezi mtakatifu wa Ramadhan na maudhui ambayo tumeichagua inayofungamana na swala zima la maombi na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwelekeza shida zetu, matatizo yetu, na hususan katika mwezi huu wa Ramadhan. Tukasema kwamba katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesisitiza katika khutba ya kupokea mwezi wa Ramadhan, khutba Shaabania, amesisitiza swala la dua, warfa'u aydiyakum bid-du'a fi awqati salawatikum. Kuna ibara anasema hivyo, nyanyueni mikono yenu kwa dua katika nyakati za swala zenu mnaposwali. Lakini akasema kwamba ud'u rabbakum biniyati sadiqa wa qulubin tahira, muombeni Mola wenu katika mwezi wa Ramadhan kwa nia zilizo safi, nia ikhlas, lakini vile vile vifua vilivyo safi, havina uchafu. Tukazungumza umuhimu huu wa dua katika darasa lililopita na kuonesha jinsi gani ni moja katika ibada kubwa, moja katika ibada kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha ni watu kumwomba Mungu. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Yule ambaye hataki kuomba, hataki kumwomba Mungu, huyu Mwenyezi Mungu amemwita ni mutakabbir, huyu atamuingiza motoni. Na tukasema kwamba maeneo mazuri na sehemu nzuri ya kumwomba Mwenyezi Mungu ni msikitini, ni katika vipindi vya ibada. Sasa akitokea mtu akasema baada ya swala ukinyanyua mikono ukaleta dhikri halafu ukaomba dua, hii ni bid'a, sijui.
Hizi aya Mwenyezi Mungu ambazo anasisitiza aombwe, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka hivyo, tunyanyue mikono yetu tumuombe, tukae wakati wa faragha tumuombe, tupeleke shida zetu, kwa sababu hakuna mwingine ambaye tunaweza kumshtakia isipokuwa yeye ndiyo mtatuzi wa matatizo yetu. Tukasema katika darasa lililopita, dua hizi zina adabu zake, zina taratibu zake, na tukasema taratibu ya kwanza, maombi yote yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ikhlas. Hili ni sharti la kwanza la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe kwa ikhlas. Na hivi ndivyo alivyoelekeza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba dua zote tuziombe kwa kutarajia malipo kutoka kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba huwa alhayyu la ilaha illa hu fad'uuhu mukhlisina lahu ddin. Huwa alhayyu la ilaha illa hu, yeye yuko hai na hakuna Mungu anastahiki isipokuwa yeye, Mungu mmoja tu. Fad'uuhu mukhlisina, muombeni hali ya kuwa amekuwa na ikhlas. Mukhlisina lahu ddin, kwa kumtakashia dini. Maombi anayaambatanisha na dini, yani kwamba kuomba ni dini. Fad'uuhu mukhlisina lahu ddin. Katika aya inasema alhamdulillahi rabbil alamin, na katika aya nyingine walau kariha alkafirun. Fad'u Allaha mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun, kwamba wako wanaochukia kukuona wewe unamuomba Mungu watachukia makafiri. Yani kwa maana anayechukia kuomba Mungu huyo ni kafiri anaitwa ndani ya Qur'an. Yani wale ambao wanachukia kuwaona watu wananyanyua mikono wanamuomba Mungu, wanamuomba yeye tu, hawaombi mwingine, Mwenyezi Mungu amewaambia hao ni makafiri, kwa maana hao ni wapingaji. Yani kafiri, yani maana yake ni mpingaji. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukimuomba basi maombi yetu iwe ni kwa ikhlas. Hii ndio nukta ya mwanzo na adabu ya mwanzo ambayo tulizungumza wakati tunazungumza masuala mazima ya dua. Lakini adabu nyingine ya pili muhimu, tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aljazmu fi du'a wal yaqin. Aljazmu fi du'a wal yaqin, wal yaqin bil ijaba, wal yaqin bil ijaba. Unapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe hayakuwa una yakini kwamba dua hii itajibiwa. Umuombe hali ya kuwa una yakini kwamba maombi haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapokea, lakini si kuyapokea tu, na atayajibu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Yajibu an takuna ala yaqini tamma bi anna Allah Subhanahu wa Ta'ala sayastajibu liduaik. Unatakiwa uwe na yaqini iliyotimia ya kisawa sawa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yako atayajibu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anatuambia kwamba ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah La yastajibu du'a min qalbin ghafil. Bwana Mtume anatuambia kwamba muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u Allah Subhanahu wa Ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa mna yaqini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu maombi yenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume anasema kwamba la yastajib, hapokei maombi ya mtu ambaye moyo wake unaghafilika, una matatizo, anaomba lakini ana shaka kwamba je, haya maombi yangu kweli nitajibiwa mimi? Mwenyezi Mungu atapokea? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema idha tahaqqaqat ash-shurut al-ijaba wantafat mawaniha fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yastajibu ad-du'a. Kama yale masharti yote ya kupokelewa dua yatatimia, masharti ya kupokelewa dua yatatimia, na vizuizi vinavyozuia dua kupanda kwa Mungu vitaondoka, takuwa hakuna kizuizi. Taban, kuna mambo yanazuia maombi yetu hayendi, kuna makosa tunayafanya ni vizuizi, tunanyanyua mikono lakini kumbe kuna mambo yanazuia. Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a. Tunasoma katika dua Kumail kwamba kuna mambo sisi tunayafanya ni vizuizi ya maombi yetu wenyewe. Sasa hivi vizuizi kama havipo, dua zinaenda. Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu du'a, Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi ambayo ni sababu kwamba tahbis yanazuia maombi kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba kama kutakuwa hakuna vizuizi, mawane, intafatil mawane wa tahaqqaqat shurut, Allah subhanahu wa ta'ala anapokea maombi hayo. Katika vizuizi ambavyo vinazuia dua, katika vizuizi ambavyo vinazuia dua isipande kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizuizi cha kwanza, kula mlo wa haram, aklul haram. Kizuizi cha kwanza. Fa fil hadith, katika hadisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba ma ala al-ardhi muslim yad'u Allah bid'awa laysa fiha ithmun wala qati'ata ar-rahim illa a'tahu Allah biha ihda thalathin. Hakuna mtu katika mgongo wa ardhi atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yake, na maombi hayo ikawa ndani yake hakuna kuomba maasi, hakuna kuomba mambo mabaya. Ma ala al-ardi muslim yad'u Allah bid'awa laysa fiha ithmun, kwanza hakuna uovu wowote katika dua yake, ye mwenyewe si muovu. Lakini jambo la pili, wala qati'ata rahim, wala kukata familia. Katika jambo la pili linalozuia maombi ya sende ni mtu ambaye amekata familia yake. Unaweza ukaomba sana, lakini pengine huna mahusiano mazuri na wazazi wako. Hiyo ni sababu ya kwamba maombi yako yasiende. La tuqbalu du'a qati'i rahim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kwamba dua za mtu ambaye amekata familia yake, hana habari na ndugu zake, hana habari na wazee wake, hana habari na jamaa zake, huyu ni qati'ur rahimi tunamwita, anaitwa hivyo, na chochote kutoka kwake hakipokelewi. Si dua tu, hata ibada nyingine, hata ibada nyingine pia hazikubaliwi. La tuqbalu salat qati'i rahim, swala ya mwenye kukata familia yake pia ikubaliwi. Kwa hiyo ukijihisi una matatizo na ndugu zako, basi hiyo ni moja ya sababu ya kuto kupokelewa dua yako, ni moja ya sababu ya kuto kukubaliwa maombi yako, ni moja ya sababu ya dua zako kuto kwenda. Kwa hiyo moja, jambo la pili ambalo linazuia maombi ni mtu kuwa mbali na familia yake, kuikata familia, kukata udugu. Kwa hiyo unaweza kwamba unaomba dua ndefu ndefu, vikao vizuri, lakini huna mama hayuko salama na wewe. Mama yako mzazi ana kitu na wewe, kama hujakiondosha hicho kitu utapata tabu. Baba ana matatizo na wewe, kama hujaondoa hayo matatizo na baba utapata tabu vile vile, pamoja na familia na ndugu wengine, wajomba, maami, hao ndo familia, hiyo ndo rahim, hao ndo watu wa karibu. Imeitwa rahim, hajaitwa walidaini. Qati'ur rahimi. Arrahim ni wale watu wa karibu, ndugu, familia. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu kubwa ambao pengine ni matatizo maombi yetu tukiyapeleka Mungu hayapokei. Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahbisu du'a. Moja ya dhambi ni hii, uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili, kuwakera wazazi wawili. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wala tanharhuma wala tanhar, wala usiwafokee, usiwanyanyulie sauti, usiwatolee ukali. Wala tanharhuma wa kullahuma qawlan karima, zungumza na wao kwa maneno mazuri maneno ya adabu, maneno ya heshima. Leo hususan sisi vijana, ukishawi kuhisi una uwezo wa kumiliki chakula chako mwenyewe, tayari baba hana nafasi tena, hana nafasi ya jambo lolote kwako, hata ushauri hana nafasi hiyo. Naambia baba, wewe ushamaliza mambo yako, ushavuruga, acha na sisi tuvuruge. Mama, wewe ulikuwa kijana, ushafanya mambo yako, mshatumia pesa zenu, acha na sisi tutumie za kwetu. Wala tanharhuma wa qul rabbi irhamhuma wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Lazima uwe na heshima kwao, uwe na maneno ya adabu kwao, usinyanyue sauti. Al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi anasema, man nadhara ila abawaihi nadharatan mamkutan lahuma, mtu yoyote mwenye kuwaangalia wazazi wake wawili Kwa jicho la hasira tu. Wahuma dhalimani lahu, hali ya kuwa wamemdhulumu hao wazazi wawili, wamemdhulumu, wamekosea kwake, wao ukaangalia kwa hasira, la yadkhulul janna, haingii peponi. Kuwaangalia kwa jicho la hasira. Wale ambao wamesoma kitabu kile, mmesoma kwenye kitabu cha Imamu Zainul Abidin kile tunachosoma cha akhlaki, riwaya hizo zipo. Mwenye kuwaangalia wazazi wake wawili nadharat mamkuta wa huma dhalimani, hali ya kuwa wamemdhulumu, pengine wamemsingizia jambo hajafanya yeye, akamwambia wewe ndio umefanya, akakasirika, akapiga na miguu chini, kaondoka, kapigiza na mlango. Ndio tunaofanya, na mlango unapigiza, ukirudi uje ubusu miguu, umekosea. Nenda ukirudi uje ubusu miguu ya mama, nisamehe, baba nisamehe, nimekukosea, nisamehe. Wa ila utaomba Iftitah, utaomba Abu Hamza Thamali, utaomba Kumaili, utaomba Jaushan, zote hazivuki hapo kwenye huo ukuta, hazitovuka hapo kwenye ukuta, kwenye idari, hazitopanda hizo dua kwa kuangalia. Ndio maana angalia Qur'ani, wala takul lahuma uf, ni ile ah pale unapoitwa fulani ukasema ah, mimi nimechoka, ile ah ndio ile uf. Wala takul lahuma uf ndio ile ah mnaoisema. Baba akakuita ukasema ah, bwana, kwani wengine hawapo, mimi ndo kwanza narudi shule, kama mimi nisingekuwepo maji asingechotwa. Mama ametaka kutume wewe upate baraka. Wapo 10 hapo, lakini ametaka wewe ndo ukamchotee maji, anataka wewe ndo ufuatane naye uende shambani. Sema ah, mbona wengine wameenda kucheza mpira? Ukisema ah, ushapotea. Wala takul lahuma uf, usije ukanyanyua. Na mwezi wa Ramadhani huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kupokea anasema, man hassana khulukahu fi hadha ash-shahri sharif kana lahu jawazan ala sirat, ambaye atatengeneza tabia zake, akhlaki zake katika mwezi huu mtukufu, tabia hizi ambazo tulizonazo, kila mmoja anazo tabia hizi, kila mmoja, kutoka maneno ya ovyo ovyo, hujui huyu ni baba yangu, ami yangu, mjomba. Mwingine anaheshimu baba tu, lakini ami hana habari naye. Ami ni baba, mjomba ni mama. Ukimdharau mjomba umemdharau mama, ukimdharau ami umemdharau baba, ukimdharau ami umemdharau baba. Usije ukasema mimi nimesilimu, mimi Muislamu, baba yangu yeye Mkristo. Hapana, hata wewe ni Mkristo. Wabil walidaini ihsana, wazazi wawili. Hajatajwa mzazi Muislamu, la, mzazi ambaye amekuzaa, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, awe yeye anakunywa pombe, huyo ni mzazi wako, unatakiwa umfanyie heshima, umheshimu, umtakiwa ile heshima ya ubaba iwepo, heshima ya umama iwepo. Sije ukanyanyua ukamtukana, kwa sababu pengine ana mambo ya ovyo anafanya ukamtukana, utakuwa umeenda umechupa mipaka. Kama ana makosa, Mungu ametoa maongozo, kaulan karima, maneno mazuri ya upole. Tafuta njia nzuri ya kuzungumza naye.
Tafuta njia mzuri ya kuzungumza naye. Naigusia sana nukta hii, nimekaa hapa kwenye nukta hii kati, so ni nukta muhimu sisi vijana hapa. Ukishakuhisi unaweza kuvaa suruali kiuno chako 20 unavaa 40, basi tena kila mtu ana akili yake. Kumbe ndio huna akili yake. Umeona wapi mtu kiuno 30 akavaa suruali 40? Au mguu kiatu namba 30 anavaa 45. Yaani akitembea akitembea kinatangulia kiatu getini, yuko mlangoni msikitini huko. Hana akili yani. Kichwa utafikiri amenyolewa alafu umeme ukazimwa yakaondoka. Yaani hajamalizwa vizuri. Kumbe ndo ameomba hivyo akatwe nywele. Ndo tulivyo hivi. Alafu ukifika bwana, vipi maza, vipi dingi bwana, hamna chochote. Dingi kule kwetu ni lile kufulia dagaa lile. Lilitengenezwa kwa mikindo, lile ndo dingi. Sasa nenda kumuita babako, sijui vipi yani. Dingi naye amekuwa noma siku hizi. Haya maneno ndio inakuwa matatizo katika maisha yetu baadaye. Unahisi unafanya kazi kubwa, kazi nyingi, lakini hazibariki. Kumbe hujaenda kutengeneza mahusiano yako na wazee. Yaani upo Dar es Salaam hapa hapa, lakini unamaliza miaka 5 6 umeshindwa kunyanyua mguu kwenda kijijini kumsalimia mzazi. Simu haitoshi. Ukenda ukimuona akakushika kichwa, ndio anakufungulia milango ya riziki, anakuombea Mungu. Sitosheke na simu. Hata kama huna, nenda kamuone mzazi. Mwingine baba amekufa kwa mdogo, kalelewa na ami yako, yule ndo mzazi. Angalitaka angalikumaliza yule yule, lakini amekulea mpaka ukawa mkubwa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliita mwaka wa huzuni baada ya kufa nani? Mlezi wake ambaye ni ami yake, sio baba wa kumzaa, ni ami ambaye amechukua matunzo yake, ami yake ambaye amefanya matunzo. Alipokufa akasema mwaka huu ni mwaka wa huzni, amul huzni, sababu yule ndo aliotakafal malezi yake, ana nafasi ya baba. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mimi babangu ameshakufa toka mdogo, yule kula, yule sio babangu mimi. Kwa hiyo shamaliza. La, yule ni baba yako, yule ni baba yako. La tuqbalu dua qati'ir rahim, katika moja ya kipingamizi kikubwa cha maombi yetu na ibada zetu, mahusiano yetu mabaya na familia zetu, mahusiano yetu mabaya na ndugu zetu, mahusiano yetu mabaya na wazazi wetu. Hii ni kipengele muhimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maombi haya yatabakia tunapiga kelele. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba ma ala al-ardhi muslim yad'u Allah subhanahu wa ta'ala bid'wa laysa fiha ismun wala qati'ata rahim illa a'ta'u Allahu biha, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa moja ya mambo matatu. Imma an yu'ajjila lahu da'watahu, anaangalia maslahi Mwenyezi Mungu tukimwomba, anaweza akarefusha maombi yetu ile tuzidi kumwomba kile tunachokihitajia, akarefusha kutupatia malipo na tija ya dua zetu, Mwenyezi Mungu akarefusha. Jambo la kwanza hilo. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, Au la, akaacha asikupe kabisa hapa, akuwekee maombi yako yote uliyomuomba akakulipe akhera. Ukaenda ukajikuta una mambo mengi kule ambayo hukuyafanya huku duniani, kumbe ni zile dua zako ambazo ulikuwa ukiziomba kila wakati. Mungu amekusamehe, amekuondolea balaa, amekuandikia hija ambayo wewe hujahiji. Si unaomba kila siku kwenye iftitah, warzuqni hajja baitika alharam fi ami hadha wa fi kulli am, unaomba Mungu. Sasa unaweza usihiji hapa, lakini kule ukaenda ukakuta kuna katika kitabu chako kuna ibada ya hija umeandikiwa, uliiomba lakini hukufanikishiwa hapa. Mwenyezi Mungu anajua huyu tukimpa taka hija, akifika kule atakosea, hajui ataharibu hiyo hija, tunamwandikia amehiji au anakuwekea kule. Lakini la tatu zuri zaidi, wa amma an yasrifa anhu min as-su', au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yako uliyoiomba anakuondolea matatizo. Wewe si umeomba mtoto, badala ya kukupa mtoto ilikuwa pengine upigwe na gari, anakuepusha usipigwe na gari, uendelee kuishi. Yasrif anka makruh, anakuondolea jambo baya ambalo lilikuwa likufike. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, wakati anazungumzia dua katika wasia wake kwa al-Imamu al-Hasan salatullahi wasalamuhu alayhima, anamwambia wa'lam anna alladhi biyadihi khazainu as-samawati wal ard kad adhina laka bid-du'a wa dhamina laka al-ijaba. Tambua kwamba yule ambaye ana hazina ya mbingu na ardhi, yule amekupa ruhusa ya kumuomba, ametaka umuombe, lakini vile vile amechukua dhamana ya kukulipa maombi yako, amechukua taklif, watakaffala laka bilijaba wa amaraka an tasalahu liyutiyak, na amekuamrisha umuombe ili akupe. Yeye ni tajiri Mungu, huwa al-ghaniyu, huwa al-ghaniyu wa antumul fuqara ila Allah. Mungu yeye amejitosheleza na sisi ndio wahitaji, mafakiri kwa Mungu. Yeye amejitosheleza, huwa al-ghaniyu wa antumul fuqara ila Allah, na sisi ni mafakiri, sisi ni wahitaji. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anamwambia al-Imam al-Hasan salatullahi wasalamuhu alayhi, wa amaraka an tas'alahu liyu'tiyak wa an tastarhimahu liyarhamak, lakini vile vile utake rehema zake ili akurehemu. Mwenyezi Mungu anakutaka hivyo, anataka tumuombe, tumuelekee. Walam yaj'al bainaka wa bainahu man yahjibuka fihi, lakini vile vile hajaweka kizuizi au mtu yoyote ambaye atazuia maombi yetu kwenda kwake. Hajaweka Mungu, kinyanyua yanaenda, isipokuwa vile vizuizi ambavyo vimezungumzwa. Vizuizi tutaweka wenyewe, ima utakuwa huna adabu, akhlaq zako mbaya ni kizuizi. Utakuwa tonge lako la haram ni kizuizi. Ukila haram ni moja ya vizuizi vya kupokelewa maombi. Sasa kama huna vizuizi hivi, maombi yanaenda, hakuna hijab. Walam yamna'aka in asa'ata min at-tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuzuilia pale unapokosea kuomba msamaha. Mungu hajazuia hilo. Na katika moja ya adabu za dua, Tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume anasema kwamba i'tirafu bidhunub, kukiri yale makosa yetu. Yani unapopeleka maombi, hata kawaida tu unapoenda kuomba msamaha, sema unaambia Sheikh, kweli mimi naomba, nimekubali, nimefanya hivi, nimekosea, hili nimefanya, naomba nisamehe. I'tirafu bidhunub, kukiri kwamba wewe ni mkosaji. Tunasoma katika dua Aba Hamza Thimali, Al-Imamu Zainul Abidin salatullahi wasalamuhu alayhi, kuna ibara nzuri unazikuta, ana alladhi ishtaraa ala maula, mimi ambaye nimefanya jura kwa yule bwana wangu. Ana allazi, tazikuta pale zimeandikwa nyingi. Anakiri kwamba mimi ni na mapungufu, mimi ndo ambaye nilikuwa nakuta vikao vizuri lakini sishiriki, nafanya dharau. Imam Zainul Abidin anasoma katika dua Aba Hamza Samali, anatufundisha vipi tumuombe Mungu. Mimi ndo ambaye sikukuitikia pale uliponiita. Mimi ni yule ambaye kila siku unaniteremshia neema zako, lakini kwako wewe inapandisha maudhi. Kwa hiyo moja ya adabu kubwa na muhimu ni kukumbuka kukiri makosa yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajatuzuilia hili. Amir al-Mu'minin anamwambia al-Imam al-Hasan, walam yamna'aka in asa'ata min at-tauba, lakini walam yu'ajilka bin-naqama. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi haraka ya kukuadhibu, hafanyi haraka kutuletea adhabu sisi. Laiti ingalikuwa umma huu ni kama nyumati zilizopita kwamba tukikosea adhabu inashuka, ingekuwa hatupo tena, dunia haipo. Kwa sababu hakuna dhambi ambayo imefanyika katika nyumati zilizopita zikaangamizwa haifanyiki katika umma huu. Ubora si kwamba sisi hatukufanya makosa ya kaumu Lut, umma huu na zaidi kaumu Lut. Yani kaumu Lut ni zaidi yalokuwepo hapa. Kaumu Lut alikuwa akifanya wanaume kwa wanaume, sasa hivi kuna wanawake kwa wanawake, na harusi zinafungwa kwa sherehe, watu wanakodi maholi wanafunga sherehe, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kama ni ghushi hakuna, yani wauza maziwa wachache ambao hawajazi maji. Ukienda kumuuza mkaa juu kuna makubwa, chini kuna chenga. Ukienda Buguruni kwenye nyanya pamepangwa vijiti kule katikati, hapa juu zimewekwa, kumbe kuna vijiti, ukiangusha zimeingia nusu. Kaumu Shuaibu ameangamizwa kwa sababu ya ghushi, watu wa Shuaibu ambao sasa hivi ndio inafanyikana hapa. Kwa hiyo ukiangalia makosa ambayo yalikuwa yakitendeka sasa hivi ndio tumeyachukua yote, tumeyakusanya, lakini lilo tubakisha salama kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anavyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ni mambo mawili tu, ni dua ambao ni istighfar na uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana fi dunya amananin min adhabillah farufia ahaduhuma dunakum al-akhar amma al-awwal fahuwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amma athani fahuwa al-istighfar fatamassaku bih. Inshallah Tusimamie hapa, tutaendelea na darasa letu siku ya kesho, hamna kesho Ijumaa, siku ya Jumamosi insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini Mwenyezi Mungu atujalie tutengeneze mahusiano yetu na wazazi wetu, ndugu zetu, familia zetu, mahusiano yetu yawe mazuri, ili ibada hizi ambazo tunazifanya mwezi mtukufu wa Ramadhan na miezi mingine ziweze kukubaliwa, lakini vile vile maombi yetu yaweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya vizuizi vyovyote. Allahumma arzuqna tawfika at-ta'a wa bu'da al-ma'siya wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma, akrimna bil-huda wal-istiqama, saddid alsinatana bis-sawabi wal-hikma, imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa, tahhir butunana min al-harami wash-shubha, tahhir butunana min al-harami wash-shubha, tahhir butunana min al-harami wash-shubha, ukfuf aydiyana 'anil dhulmi was-sariqa, اغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، أسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.